Hallelujah. Yeah. Mkono wako nimeona, nimeugusa. Baraka zako nimeziona, nimezigusa. Mkono wako nimeuona, nimeugusa. Baraka zako nimeziona, nimezigusa. Mungu ko mkubwa, Mungu ko mkubwa, uko mkubwa, uko mkubwa. Hatuna tena cha kusema, tumeishiwa. Akili zetu zimefika mwisho kabisa. Hatuna tena vya kusema, tumeishiwa. Akili zetu zimefika mwisho kabisa. Oh, Mungu ko mkubwa, Mungu ko mkubwa, Mungu ko mkubwa. Oh, Mungu ko mkubwa, Mungu ko mkubwa, Mungu ko mkubwa. Mie njo kale kakondoka kidogo, Yesu kenye kalipote yake katuma watu 99 onde katafuta. Uko mkubwa Bwana, uko mkubwa. Adamu akaenda jificha kawaza uko na muona, kumbe uko tu mkubwa. Adamu alizani wewe ni mdogo na akili yako ya chini. Kumbe Adamu alijidanganya. Kumbe Mungu una macho saba. Kumbe Mungu unaona popote pale. Kumbe Mungu unaona hata mahali pa sirini. Mie Mungu, kabla misingi ya dunia haijawekwa, ulijua kama nitazaliwa nikutumikie Baba. Kabla dunia haijaumbwa, ulimepanga kwamba kuna mtoto atazaliwa kukutumikia, mpaka ukasukuma mama yangu akazaliwa, bibi yangu akazaliwa, ikatokea nami nikazaliwa, mpaka leo na kutumikia. Korona nayo ilikuya kusudi tumalize kitu ya mkubwa sana. Ilisahau ya kwamba wewe ndio mchungaji wetu. Hata chochote kigumu kije, wewe utatulinda. Uko mkubwa.
Oh yes, Lord.
Mungu ko mkubwa. Mungu ko mkubwa. Mungu ko mkubwa. Mungu ko mkubwa.
Oh Yahweh.
Oh, this is Faith Victory Radio na huyu anaitwa Dorcas Charles Makoba. Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa, yani mpaka tunashindwa namna ya kusema
Yeah.
Amen.
na vya kusema tumeishiwa, kama wimbo wetu unavyosema kwamba hatuna tena vya kusema, tumeishiwa.
Mm.
Kwa sababu tukitafakari vile Mungu anafanya katika maisha yetu, tukitafakari uzuri wa Mungu every day, ni kweli hatuna cha kusema, tumeishiwa.
Mm.
Ndio maana neno la Mungu linasema njooni mbele zake kwa kushukuru, njooni mbele zake kwa kuimba. Ndio maana tuko hapa tukimwadhimisha Bwana. Big Father, studio imebadilika hali ya hewa.
Naam. Atmosphere kubwa sana ya kimungu.
I feel the presence of the Lord here.
Yeah.
Amen.
I feel the presence of the Lord. I feel the yani ninahisi kama I can preach. Oh, yeah. Hey, mambo vipi?
Kupoa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nimefurahi sana kukuona.
Asante.
Jina lako kabisa kamili?
Naitwa Harmon Jackson.
Harmon Jackson. Hilo ndio jina lako. Na umetokea wapi na mpaka uko hapa Tanzania, wherever, uko Dar es Salaam muda gani hivyo?
Mm-hmm. Kwanza mimi ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Ndio.
Na niko hapa Dar es Salaam.
Okay.
Mm-hmm.
Aha, okay, sawa. Na uko hapa kwa muda gani?
Mimi niko hapa nafikiri na mwezi mmoja sasa hivi.
Una mwezi mmoja.
Mm.
Okay. Kuna ka video fulani hivi ka huu wimbo ima kalikuwa kana trend,
Mm.
Sana.
kame trend sana ma TikTok huko mawapi.
Yep. Mm.
Mimi ndo kale kakondoka kidogo. Siku moja nasikiza huo wimbo,
Yeah.
Mm.
kwa kweli nilipata ibada ndani yangu.
Mm.
Mm.
Nikawa na utafakari ule na niliweka kwenye screen yangu takribani 2 hours. Niko tu pale naurudia, nasikiliza na kusikiliza.
Mm. Amen.
Lakini nilikuwa sijui kama
Mm.
anayeimba yuko hapa hapa, kumbe ni Mtanzania, yuko hapa hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Oh wow. Nashukuru sana kukufahamu tena.
Nashukuru sana.
Juzi wakati nimekuona kwenye event moja hapa mjini, yeah, nilivyokuona nikajiuliza huyu ndio yule ambaye namuonaga na trend au tumtafute mtu mwingine?
Mm.
Yeah.
Mm. Ndo mimi.
Ndio wewe.
Ndo mimi.
Kipindi kile ulikuwa na miaka mingapi?
Kipindi kile nilikuwa na miaka 11.
Ulikuwa na miaka 11. Na sasa hivi una miaka 17.
Yeah. Sasa hivi na miaka 17.
Okay. Na huu wimbo uko mkubwa, ni wimbo mmoja na huu ambao hiyo hatuna tena vya kusema, ni just one song.
Mm. Yeah, ni wimbo mmoja, ni wimbo mmoja.
Ah, okay.
Ndio.
Mm.
Na umeandika mwenyewe.
Ndio nimeandika mimi.
Hongera sana.
Nashukuru.
Hongera sana. Mafuta ya Roho Mtakatifu yako juu yako.
Amina.
Unafanya vizuri sana. Kwa kweli wakati unaimba pale nilikuwa na yani pale nikakuangalia nikasema okay.
Nashukuru. Mm. Mm.
Nikasema okay, natafuta namna nikaongee naye na nilikupata.
Mm. Ndio.
Unakumbuka nilikupata pale nikakwambia oya, naomba namba ya simu.
Ndio. Mm.
Yeah, kwa Mungu akubariki sana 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 sana.
Nashukuru. Amina.
Mipango yako ni nini?
Mm. Mimi mpango yangu kivipi? Mimi sijakuelewa hapo.
Yaani mpango wako wa kufanya huduma yako ili isogee mahali ambapo unataka, kwa sababu hatutoishia tu hapa, lazima uende mbali.
Oh. Ya, ndio. Mimi nataka kurekodi sababu bado sijawa na channel.
Okay.
Nataka kurekodi ile nyimbo zangu niziweke hewani.
Kwenye yeah.
Bado nilikuwa sina channel sababu nilikuwa na mtu ambaye alikuwa ananisimamia.
Mm.
Sasa mwishoni hapa kulitokea changamoto fulani, tukatengana.
Yeah.
Ila hatujatengana kwa ubaya sababu amenisaidia. Amenisaidia kunitosha sehemu fulani kupeleka sehemu nyingine.
Kukupeleka sehemu nyingine.
Yeye ndo amenifikisha Tanzania mara ya kwanza.
Okay.
Mwaka juzi amenifundisha kuplay guitar, kinanda na mambo mengine tu kuhusu maisha.
Okay. Okay.
Yeah, mwishoni hapa tumejisikia tu kutengana. Tumeona kila mtu ajitafute ngambo zingine.
Yeah, okay.
Mm.
Yeah, basi sasa hivi ndo napambana ili niweze kutengeneza jina kama mimi.
Na
Ndio.
kama wewe, yeah.
Sio kama kikundi tena.
Ah, kumbe kile kilikuwa ni kikundi.
Kilikuwa kikundi.
Kilikuwa kinaitwaje?
Kilikuwa kinaitwa Gospel Family.
Ah, Gospel Family.
Yeah.
Okay.
Mm.
Sasa Nitakuuliza swali la ndani kidogo, japo kama itakuwa ni vizuri utanijibu.
Mm. Ndio.
Mafanikio sasa ni nini? Kwa sababu kama yeye alikuwa unatumia akaunti yake, anaweza kunini mpaka sasa ulivyotoka haki zile za nyimbo zako unafanyaje?
Da. Unajua mimi ni mtu wa kawaida sana na natembea kutokana na mapenzi ya Mungu. Huo wimbo tumeuimba ilikuwa kwa wakati ule,
Okay.
na naamini ya kwamba kuna kitu kidogo kingekosa kwenye hiyo wimbo, labda haungefika sehemu fulani.
Yeah.
Kama ningedai mimi huo wimbo ni uposti mimi, labda haungefikia kwenye
Hiyo level. Okay.
yani ikabidi Mungu afanye mambo yake. Kwanza huu ulikuwa wimbo ambao tulikuwa tunaudharau sana. Katika nyimbo ambao tulikuwa tumetosha, sababu ndo mara yangu ya kwanza naingia studio. Tulikuwa tunaudharau sana. Sababu ulikuwa wimbo ambao tunaona huu kweli utatoka huu. Lakini Mungu akasaidia ndo umetoka kushinda zote.
Zote mlizowahi fanya.
Sasa nafikiri ya kwamba ilikuwa mapenzi ya Mungu, sababu niliyoyaimba ilikuwa freestyle.
Ah.
Kwenye mic studio nakaa tu hapo, Mungu akani
Akakupa verse.
ndo nikaimba. Sijatayarisha wala sijapanga. Nimetoka nyumbani na chorus tu.
Okay.
Alafu wimbo ukatoka. Tukauzindua, ukaingia kwenye channel yake.
Okay.
Tukatoka, tukatembea naye, tuko naye kama miaka 5.
Yeah, miaka 5.
Ya. Ila mimi siwezi kudai kwamba kuna chochote huo wimbo umenipa.
Okay.
Hujawahi nipa chochote. Hujawahi. Kitu ambacho wimbo umenipa tu ni kunifikisha hapa sehemu nilipo.
Wow. Bado nimekupa kitu.
Yeah. Nifikisha hapa sehemu nilipo na mpaka sasa hivi inanifanya nifahamike sehemu zote. Yeah. Ila kuhusu hela na mengine, channel yenyewe yake ilikuwa channel ya kawaida sana.
Yeah.
Ya kawaida sana. Maybe ina subscribers, ila haikuwa channel ya hela.
Aha.
Ilikuwa ya kawaida sana. Sasa Mungu alitusaidia kupitia hiyo channel, imenifikisha hapa sehemu nilipo. No, siwezi kudai chochote kuhusu hiyo.
Okay.
Nimetoka, kama wimbo tena unaweza kunisaidia ni sawa. Mtu akiniambia anataka huo wimbo, namwambia nenda sehemu fulani utaupata, ila sio tena kwangu.
Sio tena kwako. Kwa hiyo ina maana wewe hutaweza kuufanya tena huo wimbo kama wa kwako. Yaani ufanye kwenye sasa hivi sasa si unataka kujisimamia mwenyewe. Tuseme sasa ufanye ile serious, uende studio, utengenezwe, urudie yani vile kwa viwango vya kisasa hivi.
Arudie.
Ndio.
Viwango vya miaka 5 nyuma iliyopita na viwango vya sasa hivi ni viwili tofauti, yes.
Tofauti, ndio.
Kwa hiyo utengeneze kwa viwango vya sasa hivi, studio yenye quality nzuri, ukafanya video nzuri, quality nzuri ambayo inaweza kukutoa mahali kwengine tena zaidi ya hiyo.
Ndio. Yeah.
Ina maana ndani ya miaka 10 ijayo tunakuja kukuangalia Jackson mwingine.
Ndio.
Yes, kwa hiyo hautaweza kufanya.
Ni wimbo huo naweza kuperform sababu ndo wimbo ambao umeniweka mjini.
Umekutambulisha.
Nimekutambulisha.
Kama kuna wengine ambao nitauimba alafu Mungu akaupa kibali, basi huu nitaachana nao. Na mengine na mengine na mengine na mengine.
Okay. DJ Fala.
Harmony.
Naam.
Kwa nini Harmony?
I don't know.
Hivi Harmony ni jina ulilopewa na wazazi au ndo mambo haya?
Yeah, ni jina la baba, ni jina ambayo baba yangu amenipa mimi.
Okay. Wewe umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Kigoma.
Kigoma. Okay. Ni wakati gani ulianza kujitambua sasa una kipaji hicho ulicho nacho?
Kwanza nilianza kuimba kwaya.
Okay.
Kuimba kwaya ya Sunday school. Kaimba nikaimba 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 kawaida.
Ndio.
Lakini nilipofika na miaka 10 nikatoka kidogo. Nikatoka nje ya Tanzania, nikaenda Kongo.
Ah, okay.
Kumbe ulizaliwa then uka Okay, na mlipatana wapi nyinyi?
Nikaenda.
Maana tuliona katika kufuatilia mlikuwa mna kikundi fulani hivi ambacho yeah, kilianzia wapi hichi?
Yeah. Nafikiri ilikuwa mapenzi ya Mungu, sababu hata nami sijui story tumekutana wapi.
Okay.
Mimi ilikuwa kawaida yangu nikikuwa niko home huwa naimba imba tu kidogo.
Ndio.
Naimba kidogo sababu tokea zamani nilikuwa napenda kuimba sana. Naimba imba tu kidogo.
Okay.
Nikaona brother moja anapita. Mbia, dogo naimba, mbia naimba.
Na hapo ilikuwa wapi hapo?
Kwa nipo Kongo. Mbia naimba, mbia sawa. Nataka tufanye kazi. Ila njoo home asubuhi. Asubuhi nikaenda. Akanambia naona wewe una kipaji nzuri sana, lakini nataka nikufundishe iwe nzuri zaidi.
Ndio.
Sababu Kongo mtu akitaka kufundisha chochote anaomba hela.
Ndio.
Sasa mimi nikanani, nikasema sawa, sababu amejitolea kunifundisha kwa bure. Nikamwambia okay, nashukuru. Akanifundisha, akanifundisha, akanifundisha. Kufika hatua fulani, akaona maendeleo. Sasa akatakiwa akusanye watu wengi.
Okay.
Akaanza kuita watu akaposti.
Okay.
Tunafundisha kuimba, kuplay vyombo by free. Watu walisikia, waliposikia by free. Alafu na Wakongo wanapenda vitu vya bure.
Wakaenda. Mtelezo.
Wakaja. Fundisha, fundisha, fundisha mpaka leo.
Ndio.
Mpaka leo kikundi kipo. Kina watu zaidi ya 200.
Okay. Okay. Na wewe ndo ulikuwa kijana wa kwanza mwanzilishi.
Vijana. Mimi ndo nilikuwa kijana wa kwanza.
Okay. Labda kwa nini mliamua kuachana? Maana umetuambia tuliamua kuachana tu. Sasa sikujua ni kwa nini mliamua kuachana.
Yeye nani anaitwa Habakuki.
Ndio.
Habakuki amenifundisha mengi. Alikuwa brother wangu, lakini nilikuwa nimeanza mchukulia kama baba.
Ndio.
Lakini ilifika sehemu mimi mwenyewe nilifeel, nikawaza hivi, mtoto wa kiume ambaye siku zote anabaki karibu na baba yake, huwa kichwa chake kinakuwa ndani ya mna chochote.
Kwa nini? Una maana gani kusema hivyo?
Nasema hivi, mtoto ambaye anategemea, anafika sehemu fulani, kila kitu anategemea kwa baba yake, itafika sehemu atakuja kukwama sana, sababu hajajifunza
Ndio. Okay.
Kujitegemea.
kujitegemea.
Okay.
Hasa nilivyoona hivyo, nikasema ngoja nimfuate.
Okay.
Nikamuelezea. Ingawaje imeniletea vita kidogo.
Ndio.
Imeniletea vita kidogo, lakini tumeeleweshana. Tumeeleweshana. Tulikuwa Tanzania mwezi wa 7.
Ndio.
Wa 7 hapa tukarudi Kongo. Ndio nikamwambia mimi ni mwanao tu, ni mdogo wako wa kawaida.
Okay, labda pengine tukitoka huko. Sasa hivi una management, si ndio?
Ndio.
Okay, tofauti wake ni nini ulivyokuja Tanzania umepata manager, management inakusimamia, na kule ulipotoka tofauti yake kubwa ni nini hasa ukiangalia hapo?
Tofauti yake kubwa, sababu kwanza najisikia niko huru.
Ndio. Okay.
Najisikia huru kufanya mambo yangu fulani. Babu yeye ni manager tu. Manager tu.
Okay.
Yeah, najisikia kufanya mambo yangu, niko free, sibanwi.
Ndio.
Yeah, ila kipindi kile da.
Wakati uko Kongo sasa. Okay, labda pengine mafanikio gani makubwa ambayo umeyapata kuanzia ulipoanzia safari yako ya muziki, kutoka hapa kwenda kutoka Tanzania kwenda Kongo, kutoka Kongo kuja Tanzania mpaka sasa hivi tunakuona Harmon. Ni kitu gani kikubwa ambacho unaweza ukasema kwamba Katika safari yako hii basi kimefanyika kuwa baraka au pengine kimekupush, au ni mafanikio gani makubwa ambayo unaweza ukayaelezea kwa ufupi?
Mafanikio yangu yapo. Yapo, ingawaje sio ki pesa sana,
Ndio.
lakini pia kispirit.
Okay.
Yeah.
Okay.
Alright. Muda wetu umeenda sana na huyu ni Harmon Jackson.
Yeah.
Nataka tuimbe tena kidogo, alafu tutaingia kwenye kitu kinaitwa challenge. Sisi tuna challenge ya neno la Mungu hapa. Kwa hiyo tutazungumza kidogo maswali mawili matatu ya neno la Mungu. Kwa hiyo ujitulize na ujikaze. Yeah, hii ni challenge ya maswali mawili matatu, lakini natamani uimbe kitu kingine. Dakika moja tu fulani hivi.
Nataka niimbe wimbo ambao naupenda
Ndio.
wa Paul Clement.
Okay, karibu.
Nimelifanya uliloniambia, nijenge hema ya kukutani, si mimi na watu, bali mimi nawe, ili tuzungumze, tuongee. Sadaka ya dhambi imeshatolewa, ametoa Yesu kuwa ni mpatanishi wa mimi na wewe, ili tuzungumze, tuongee. Wingu lako meshatanda langoni mwa hema yetu, nachosubiri wewe useme, uonge na moyo wangu. Wingu lako meshatanda langoni mwa hema yetu, nachosubiri wewe useme, uonge na moyo wangu. Hemani tuonge, hemani, sema hemani mwako tuonge, sei hemani mwako.
Tuzungumze, tuonge, tuzungumze. Wow. I feel the presence of the Lord. Yaani natamani tuendelee na kipindi kama tena tuongeze tena, lakini muda wetu umetuishia. Mungu akubariki sana.
Amina. Naam.
Una mafuta.
Amina.
Endelea kunyenyekea hapo. Yaani stay there.
Huyu ni Minister Dori.
Wazungu wanasema yes.
Sio.
Wazungu wanasema kaa hapo hapo. Tuko kwenye kipindi lakini nimesikia kuhudumiwa sana. Na Mungu akubariki sana sana sana.
Amina.
Na iko kitu.
Amina.
Yaani ulinigusa toka siku ile na kuona pale nikasema wow. Uliimba kitu kidogo sana lakini kiliingia mpaka ndani nikasikia okay.
Sifa kwa Mungu.
Saizi useme sema una kitu utafika mbali.
Sifa kwa Mungu. Amina.
Alright, naomba utaje majina yako na nini tunakupataje Instagram na tutakupata wapi, namba zako za simu watu wakikuhitaji. Karibu sana.
Naitwa Harmon Jackson. Instagram natumia jina ya TZ, TZ bar Harmony. Namba yangu ya simu ni Bado sijakariri mpaka niandike.
Ehe.
Kivumbi.
Andika hapo, hiyo ni media. Lazima namba ya simu iwepo hapo.
0747 578066.
Ndio.
Narudia 0747 528066. Nataka nipane nyingine, ukinitafuta unaweza kunipata hapo. 0745 049030. 0745 049030.
Okay. Ndio utakao kupata.
Yeah, hapo unaweza kunipata ndio.
Na uko kanisa gani unaabudu? Labda mtu akitamani kuja kuona unakoabudu.
Yeah, naabudu kwa kanisa la Bonages International Ministries chini ya mchungaji Reverend Sialav Lukumai.
Okay. Aha.
Yeah.
Patikana wapi hilo?
Mbezi Beach, Africana.
Mbezi Beach. Okay.
Okay.
Basi Mungu akubariki sana Harmon.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana kuwepo hapa.
Amina.
Karibu tena. Sisi tuna vifaa vyote vya mziki hapa, tuna vifaa vyote vya kamera, tuna kila kitu.
Naona.
Kwa hiyo ukitaka kufanya ibada na nini, usiache kututafuta.
Naona.
Ndio.
Asante.
Utupigie. Nenda kaambie management yako nimepata sehemu ina vitu vyote kama unataka kutafuta vitu.
Amina.
Si ndio eh?
Ndio, ndio. Ndio, ndio, naona.
Yep. Alright, Mungu awabariki sana. Hii ni Faith Victory Radio na huyu anaitwa Dorcas Charles Makoba. Nilikuwa pamoja na DJ Big Father. Lakini nyuma ya kamera nina watu wangu wa nguvu kabisa, Director Gershom, Colin Jamaica, lakini na mainjinia wangu wawili wazuri John pamoja na Isaya, bila kumsahau background ya music, huyu anaitwa Zakaria Keys. Mungu akubariki sana brother. Naomba utuache na kawimbo kidogo basi wakati tunaagana hapa, tunamaliza kawimbo fulani hivi.
Tena muujiza kwangu. Bwana, tenda muujiza kwangu. Bwana, jibu mahitaji yangu. Nilisoma Biblia yangu mi sikuona kafasi unadanganya. Nimesoma Biblia yangu siku nyingi sijaona mali unadanganya. Maybe ahadi zako zinakawia, lakini tu Bwana unatenda. Hata siku zipite, hata siku ziende, unatenda Baba. Nakumbukana alisumbuliwa na Penina Yesu. Ukamuonea huruma Baba, ukamupa Samueli. Nakumbukana alisumbuliwa na Penina, aliteswa, alichekwa, aliumia moyoni, lakini Bwana ulimtendea. Nakumbuka Sara naye alikuomba mtoto mpaka akakata tamaa. Kumbe Mungu wewe uwai wala uchelewi, unatenda kwa muda wako. Kumbe Mungu wewe hauwai wala uchelewi, unatenda kinyume na mawazo ya wanadamu. Na sisi tuko hapa Faith Victory Radio, tutende muujiza Bwana. Tuko hapa Baba, mimi na Mama Dorcas, tutende muujiza Baba. Tuko hapa Baba, sote tenda muujiza kwetu Baba. Mimi naamini kwamba ukitenda muujiza maisha yetu yatabadilika. Mimi naamini kwamba ukitenda muujiza Baba, tuguse tutende Baba, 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 Baba.
Amina.
Jamani, makofi jamani.